Makofi, makofi, makofi. Asante waziri, unashuka sasa. Safi kabisa. Tunashuka.
Yale wako mwanya atupele naumie tufikile wakusekela tumogele akalulu.
Tamasha hili litakuwa ni endelevu, kwa maana ya kwamba vikundi vilivyoshiriki mwaka huu pengine mwakani vitarudi na vingine pengine vitazidiwa na vingine ambavyo havikuja mwaka huu. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwataka vikundi vyote 62 vilivyoshiriki mwaka huu vijitahidi na viendelee kufanya bidii zaidi ili yumkini mwakani tutawaona tena mahali hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na tamasha hili kushirikisha halmashauri tatu za mkoa wa Mbeya, tunayo mipango mikubwa ya kushirikisha halmashauri zaidi za mkoa huu, lakini pia mikoa mingi zaidi nchi hii, na pengine huko tuendako tutafanya tamasha kubwa kabisa la ngoma za jadi za nchi nzima. Huo ndio mpango wetu.
Tumekuja kuhudhuria shughuli hii muhimu ambayo imefanyika kwa siku mbili toka jana na leo tunahitimisha. Nitumie nafasi hii kumshukuru na kumpongeza sana mtoto wenu, dada yangu Dr. Tulia kwa kubuni, kusimamia na kutekeleza ndoto yake ya kuuenzi utamaduni wetu. Kama asingekuwa naibu spika, ningedhani anataka uwaziri wa utamaduni, lakini kwa kuwa ni naibu spika sina mashaka naye. Lakini ametupa changamoto kubwa wizara yangu kuonyesha kwamba kumbe inawezekana kuenzi utamaduni wetu na watu wetu wakaufurahia utamaduni huo. Wingi huu wa watu hapa ni uthibitisho tosha kwamba utamaduni wetu unapendwa, unafaa na hivyo ni muhimu ukaendelezwa. Na kama waziri mwenye dhamana, nataka niwaahidi tumejifunza kutoka kwenu na tutaendeleza moto huu nchi nzima. Mimi sina mashaka, nilipofika na kuona umati huu, na kwa kuwa ndio imefanyika kwa mara ya kwanza, ninaamini tamasha hili litakuwa la kimataifa hivi karibuni, maana mataifa yataona na watakuja kuangalia utamaduni wetu na mtakuwa mmepiga bao kubwa. Nimpongeze Dr. Tulia na waliomsaidia kuwasaidia vijana wetu baadhi kwenda kusoma. Nataka niwaahidi, na tuliahidi ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba tutaitoa ile elimu inayotolewa Bagamoyo tuipeleke mikoani. Nimeshawaagiza TASUBA wakamilishe mitaala, tuipeleke ikafundishwe kwenye vyuo vyetu vya VETA ili tufundishe utamaduni kwa vijana wengi zaidi, wasilazimike kwenda Bagamoyo kusoma. Na tukifanya hilo, tunaamini tutautawanya utamaduni wetu kila mahali na bila shaka tutafanikiwa.